Sawa, ebana, inakuwaje Tanzania, East Africa and all over the world, wherever you are. Ni kusanua kwamba this is Tupo Digital. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe pale kwenye YouTube ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and new updates, kuingia sehemu ya familia ya watu makini zaidi. Wanasema waliokudharau siku moja watakudharau tena usipojikaza, lakini baba yako kuwa maskini, hiyo sio juu yako, wala hilo sio jukumu lako. Ila sasa baba mkwe wako kuwa masikini ama kuendelea kuwa maskini, hiyo inakuhusu sana, na hizo tuhuma ni za kwako moja kwa moja. Wanakuambia uaminifu ndio bidhaa adimu kuwahi kutokea zaidi hapa chini ya jua, lakini jambo muhimu zaidi la kufanya ni lile jambo ambalo lisilowezekana kulifanya na kujua wapi pa kuanzia. Gari bovu siku zote nasema huwa halivutwi na gari bovu. Gari bovu bana linavutwa na gari zima, na cha mtu huliwa na mtu, alafu chuma ndo kinaliwa na kutu. Sawa, ukipenda nachokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi. Hilo nimelitupa kapuni. Sasa hizi mwaka huu 2024 mara baada ya mwaka kupinduka, naitwa Amedeo Sisomi, wananitaga mtangazaji wa taifa. Sasa tunajua hapa katikati Bongo Land Tanzania 255 kuna lile yani vuguvugu fulani hivi ambalo lilikuwa likiendelea kati ya msanii mwimba singeli Dulla Makabila pamoja na mdau wa michezo Haji Sunday Manara, juu ya Manara kutoka na Zaylissa, na juzi kati hapa bana aliita ile kapati fulani hivi kilifanyika hapo mjini Dar es Salaam hapo juu ya kumvisha pete Zaylissa. Katikati hapo tumeona mapicha picha nini yalianza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Manara na mbwembwe kinoma yani. Huko Dar es Salaam huko kuna mbwembwe hatari. Kumbe bana huyu Zaylissa alikuwa ni ex wa Dulla Makabila. Sasa Manara kasha yavagaa mrembo huyo, na sasa hivi mambo ni mpwito mpwito, wanasema moto wa kifuu, moto wa kibati, mahaba ni nyongorote kama ndege ya Air Malaysia. Sasa kimetokea nini hivi jioni jioni hapa kabla tujakwenda mitamboni? Haji Manara ameamua kuchukua uamuzi mkubwa zaidi na kwenda kumshtaki Dulla Makabila mara baada ya kuonekana Dulla amemletea chokochoko. Dulla kumbuke hapa katikati alitoa nyimbo bana kabisa nyimbo ya kufahamika kama Furahi, yani Furahi ukisikiliza content, maudhui ambayo yaliimbwa kule ndani ni like ni kama kijembe fulani hivi kwa Zaylissa, lakini pia kuonesha kuelezea hisia za Dulla kwamba hajachukia kutokana na hichi ambacho Haji Manara amekifanya. Sasa huku na huku sisi huwa tunakuwa tunaenda extra mile. Wazungu wanasemaga hivyo, ni lugha ambayo imekuja na meli kutoka kwa Malkia Elizabeth. Hicho ni kimombo hicho. Mange Kimambi huyu mwana socialite maarufu katika mitandao ya kijamii Tanzania ambaye anaishi kule Plus One Con Marekani, nchi ya maandishi matatu, naye huwa anakuaga hakaagi kimya katika majambo haya. Yupo Marekani kule, lakini macho, mwili, moyo, bandama, figo zipo Tanzania. Mange ameandika posti ndefu sana hapa. Hii ni kama anamlipua Haji Manara. Yo Mange bana, Mange na Manara huwa hawawezi kupikwa katika chungu kimoja. Basi chap chap kwa haraka bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda. Tunajua mambo ni mengi afu muda ni mfupi. Sitaki nikupotezee hata sekunde yako kwa sababu sisi ni Tupo Digital na huwa hatulazagi masikio yako njaa. Mange amesema kwamba kwanza ameposti picha mbili akawa amezicollage pale Haji Manara pamoja na Dulla Makabila, akaandika caption ndefu inayosema wananchi amkeni, mzungu kashindwa ligi kakimbilia polisi nyambafu. Jamani, Dulla Makabila kaitwa Oysterbay polisi kesho asubuhi, kesho kutwa na keshtakiwa na Manara na Zai. Huyu Mange ni Mswahili mzungu, mbona anaandika hivi? Sawa. Nyie nimecheka mpaka hii hatuwezi kuipeleka hewani hii. Tuogopa BASATA sina TCRA. Yule alimtukana mkurugenzi wa TFF matusi ya nguoni, leo kaitwa mzungu kukimbilia polisi. Yule aliyekuwa anatoa toto watu, anatoa tocha, anawatocha watu huko kwenye mpira, yeye kuguswa tu kakimbilia polisi. Haki nimecheka. Nyambafu kumbe lioga. Nyambafu mbona kina Babra na Mo hawakuwapeleka polisi? Hawakukupeleka polisi? Wewe ndio unajua kuumia sana. Hivi Haji, unakumbuka alipomdhihaki Mo Dewji wewe? Ulichomfanyia Mo Dewji hata robo ya hiki. Haya. Hivi mnajua Manara kakimbilia polisi ni sawa na mimi mtu anikalie kooni then nikimbilie polisi. Yaani mpaka maiti zitafufuka zicheke. Afa akapiga emoji tatu za kucheka. Afa akawa tag pale amewa mention polisi Tanzania. Polisi Tanzania mmeshapewa hongo na Haji Manara ili mumtie Dulla ndani. Sasa sisi wananchi toka Dulla mpaka mwisho tuone. Pumbavu, kila mtu kaimba nyimbo hakumtaja mtu wao, wamejisi wenyewe ndio mmepewa hongo, mnataka kumtia ndani Dulla. Nyie vipi? Au ndo hiyo picha aliyoposti?
Sheria gani Tanzania inakataza wananchi kuposti picha za wanyama? Msituambie, mtuambie. Waandishi wa habari na wapeni taarifa, kesho kijana wetu Dulla Makabila ameitwa kituo cha polisi Oysterbay. Polisi wameshapewa hongo na Haji Manara wamlaze ndani. Tunaomba kesho muende Oysterbay mkatuletee ripoti nzima. Polisi, huyu Haji amemdhihaki sana watu, mbona hamkuwahi kumchukulia hatua? Leo kawapa viela vya na njia zenu, mnataka kumsumbua mwananchi mnyonge Dulla Makabila. Hatukubali, tutapambana na jeshi zima la polisi. Acheni njaa nyie.